Nakuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Lulu. Lulu bwana, leo wameamua kumweka kikangoni. Timu ya Mange Kimambi imeamua kumweka kikangoni Lulu na wanamchamba kweli kweli hapa katika kipindi kipya ambacho Mange Kimambi amekianzisha kinaitwa Kikangoni. Sasa huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi amposti Lulu alafu anakuja na kusema kwamba jamani, leo kikangoni tuna Lulu, mumrosti mnavyotaka nyie. Ayafungukeni mambo gani mnayo msiopenda kutoka kwa Lulu. Huyu akaja akasema Mange, anasemaje huyo? Huyu hapa sasa kwamba jamani, kifo cha Kanumba was not intentional, ni bahati mbaya, inaweza kutokea kwa mtu yoyote. I think hakupata malezi mazuri ya mama, but sasa anafanya vizuri, alishaacha mambo hayo. Kifupi, she's very strong. Hakuna mtakatifu humu duniani, sote tu ni wadhambi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hapa amekuja kumtetea Elizabeth kwa sababu watu wanamhukumu sana kuhusiana na kifo cha Kanumba. Kwa sababu kwamba yani mimi tokea issue ya Kanumba kutokea nimetokea kumchukia tu na vile alivyodanganya mahakama kwa sababu kwamba da, ukisoma komenti unaishia tu kucheka. Kweli Tanzania tupo nyuma sana, ujinga ni mkubwa mno. Anasema tutafika development, tumechoka mno. Anasema mtu asifundishe au kutoa information muhimu, basi anajikuta anajua, ndo anajua anatufundisha au anawaelekeza wasiojua na wao ili wajue. Kama ulikuwa unajua na haujasema ni wewe. Kila mtu akinyamaza, wengine tutajifunzia wapi jamani? Yaani komenti nyingi eti kosa la Lulu ni kujifunza au kuweka wazi kuhusu ulezi wa mtoto wake au vitu fulani. Anasema and yote hayo ni kwa sababu mna view in a jealous point of view. Anasema ndio maana mngekuwa mna view katika pointi ya kutaka kujifunza kitu msingekuwa mnaona hivyo. Ama ana mapungufu yake ndiyo, yeye ni binadamu ndiyo, lakini hayo sio jamani, acheni chuki zisizokuwa na maana. Few anasema mngeongelea issue ya Kanumba jamani, mlikuwepo? Mnaongelea issue ya Kanumba jamani, mlikuwepo? Basi tunaomba video tuone na sisi wengine mnaongea kama mlikuwepo mashuhuda. Hiyo ni siri yao wawili, hamjui kilikuwaje kwaje. Anasema au kisa Kanumba haongei na mumewe kwamba au kisa Kanumba haongei na mumewe akiba maneno jamani, na muweke akiba maneno jamani. Okay, anasema hizo laana ziwarudie wenyewe kwa kuwa tu mliongea vitu hata hamna ushuhuda navyo. Mtu kashatoa laana, una uhakika hiyo laana itakurudia wewe mwenyewe? Akili, akili, akili. E Mungu tusaidie sisi uwezo wa kufikiria. Amina. Yakaja akasema wewe acha ushamba, unataka kusema mpaka umri huo uliofikia ujue kutofautisha mtu anayetoa elimu na mtu anayeji proud. Yaani wewe huna akili walai. Ndo unataka ukienda kule Insta au mwambie oh, kule wamekuonea wivu ili aposti chat yako Insta story ili na wewe wakusifie. Pumbavu. Anasema kwamba wacha mtu ambie ukweli. Anasema kwamba wewe au ubongo wako unaonekana bado ni mdogo sana. Yakaja akasema huyu dada kiukweli anajikuta ni genius wa maisha, yani yeye anajiona yuko right na hajawahi kukosea chochote. Fulu kujiona star fulu, kujifeel as if ndo the only human being anayeongelewa na anayeonewa wivu na watu, kumbe hana hata jipya, haja kajawa na mambo mengi machafu hadi mama yake mzazi akamfukuza nyumbani. Anasema pathetic human, kikubwa awe tu humble, aache kuona anajua kila kitu kuliko wengine. Kwa sasa kwamba mimi bwana nitampika kwa upendo na msifu kwa ujasiri wake, mapito aliyopitia kwenye maisha yake katika umri mdogo. Mimi labda ningekuwa tayari marehemu, ila akavuka salama, na inamaanisha Mungu alimpigania sana, na mpaka sasa kuendelea kusimama na kuendelea kuwa na furaha. Basi mimi namsifu sana na anajifunza kwake mambo yake tofauti tofauti, na anapenda pia ambavyo anaweka mambo yake hadharani, yaani hana mashauzi kabisa, ana moyo mweupe sana.
Aisee, mi pia nampenda, ni mchapa kazi sana. Kiangalia filamu zake alizocheza, alizoandaa, anacheza mwenyewe pia ni kazi nzuri kama za mbele, yani sizo za Kitanzania, ni nzuri sana na nusu. Na kama hujawahi kuziona zifuatilie, naamini utaanza kumpenda Lulu. Kila mtu ana mapungufu yake, akosi mapungufu kila mtu. Anasema kwamba na upungufu wake ni kukosa kaba anavyowajibugu watu kwenye comment, ila mimi huwa inanipa raha, nampenda sana jamani huyu mdada. Kwa sababu kwamba mimi simpendi Lulu kwa issue ya Kanumba tu. Huyu akaja akasema kwamba in short huyu dada ana insecurity nyingi sana, anasema kwenye maisha yake, na pia maisha yake ni miserable kama wengine au zaidi hata ya wengine, na kinachomsumbua haswa ni past yake mwenyewe. Kwa hiyo anajikuta anatumia nguvu nyingi mno kuprove otherwise machoni kwa watu, kwa sababu wanajua wengi wana hasira na visasi naye. So ili kuturn the table inabidi atuoneshe ameweza, but deep down sio kweli. Na nao naona pia anajitahidi kweli kutumia mwamvuli wa dini cause mambo yanazidi kuwa mengi upande wake, but all in all kinachomsumbua haswa ni ujuaji na kuamini maisha ameyapatia, kumbe ni wa kawaida sana. Na fans wake wa Insta ndo wanamdanganya na kumjaza aone anajua vitu vingi sana anavyovifanya. Kuna watu waishafanya na hawana hizo shofu. Itoshe kusema dada ana uhaya mwingi na ulimbukeni wa maisha. Huyo mwingine hasa kwamba Miss Everything na vile huwa kanaitwa katoto kenye akili, kumbe ni vile. Haya bwana, kwa sasa kwamba dada anajiona huyu jamani, dada anajiona huyu jamani, Zamaradi type yani. Kila kitu anajua yeye, mtoto mzuri anaye yeye, biashara nzuri anaye yeye, malezi mazuri anajua yeye, alafu binafsi pyu atulie, yeye ni wa kawaida sana, tena kaolewa na mtu mzima sana, asijidai apende picha na majizo, ni vile akai vizuri kwenye picha maana jamani. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.